Mara kwa mara pamoja na athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayoshuhudiwa kwa sasa hapa nchini na sehemu hii kumewaacha wakulima hasa vijana kubuni mbinu za kilimo cha gharama ya chini. Ndugu watatu huko Taita Taveta ni miongoni mwa wakulima wachache katika eneo hilo ambao wamebuni utumiaji wa gesi badala ya petroli kuendeleza ama kuendelesha mashine zao. Mwanahabari Hezron Kimari ameandaa makala ya kilimo nafuu sasa kutoka eneo la Taveta.
Kilimo ndio uti wa mgongo kwa utoshelevu wa chakula kwa binadamu na wanyama hapa nchini. Aidha, kupanda kwa bei ya mafuta na athari za mabadiliko ya tabia nchi kumekuwa kero kwa wakulima kama Margaret Samba, mkulima wa mboga hapa Voi anayetumia petroli kumwagilia shamba lake.
Ni miaka kama 5 nimelima na petrol nilikuwa natumia mtungi wa 5 liters na ulikuwa unanifanya ninalima sehemu, lakini sasa hii hiyo petroli ambapo nilikuwa nanunua mtungi wa 5 liters kwa 500 imeenda 1200. Na after sometimes ukirudi hapo unakuta ile 5 liters ulikuwa unanunua umenunua 1200 tena imepanda. Sasa kwa upande wa ulimaji umekuwa mgumu sana. Manake sisi tunatumia petroli, hatumii, hatungojei mvua. After umetoa vitu shambani, ninalima tena. Ukienda hata kama ni soko, kwanza soko imetumiza. Manake wengine wanauza vitu vyao vile wanavyotaka. Hatuna controlling ya price hapa mtoni.
Kutoka hapa ninasafiri zaidi ya kilomita 150 hadi kijiji cha Riata Ndogo Taveta. Tunakutana na Ruben Mwangeka akiwa na nduguye wakielekea shambani. Hapa wanafuga mifugo wa maziwa na kuzalisha lishe ya mifugo kutumia mbinu nafuu za kisasa. Bei ya juu ya mafuta imetatiza shughuli zao, hivyo kutumia gesi badala ya mafuta na kupunguza gharama kwa 70%.
So ukilinganisha hapo awali kwa tunatumia petroli, gharama ilikuwa iko juu mno. Kilo moja ya silage ilikuwa inaenda hadi shilingi 7, shilingi 8. Kwa sababu gharama kubwa ilikuwa ni katika kunyunyizia, na kunyunyizia tulikuwa tunatumia petroli. Au unapata petroli lita 10 inanywesha eka moja. Kwa hiyo eka moja ilikuwa inakula 2000. Na ukitumia gesi unatumia 1050, kwa sababu mtungi moja hii ya kilo 6 tunabadilisha na 1050. Hapo ukilinganisha kwa eka 3, ukitumia mitungi miwili imenyesha eka 3, ambayo hiyo ni kama umetumia 2050, ambayo tuseme ungetumia eka 3 ungetumia 6000.
I can say the dairy enterprise in relation with the fodder production has benefited more compared to other industries, because now I'm being a key player in fodder production. I've been able to incorporate new fodder techniques that did not exist initially. Because as you can see, we are doing silage. That is something most farmers in Taita Taveta are not doing. But through capacity building and provision of farm inputs such as the seeds, making them available to us, support in terms of machinery, we can now comfortably do it.
Mbinu hizi za kilimo zimetimiza malengo matatu ya maendeleo endelevu: maendeleo nambari 2 ya kukomesha njaa, maendeleo nambari 7 ya nishati mbadala kwa gharama nafuu, na maendeleo nambari 13 kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Wataalam wa mifugo Taita Taveta wamepongeza mfumo huu wakisema ni wa kuigwa.
As from July to towards November, we normally have a shortage of fodder in the entire county, not only in Taveta, but in the entire county. So under such scenarios, like currently, you'll find that most farmers are very desperate, so they end up purchasing fodder that is of low quality and low quantity, thus compromising the amount of milk that they are supposed to produce. So that's why with us, we had to come with a very sustainable plan to produce fodder that is, that first it takes short period to mature. Then two, we make sure that we harvest at the right stage and time. Then three, we have incorporated the best techniques that can sustain the quality.
We have around 30,000 dairy animals, around 150,000 beef animals, and all these livestock are dependent on our pasture or our rangeland to be able to support them in terms of livestock feed. There have been challenges, and especially because of whenever there are drought in other regions, especially the North Frontier District, a lot of livestock farmers migrate to our ranches to be able to finish off their livestock for the market. And therefore that is putting a lot of pressure on our pasture resources, and therefore the need to invest more In production of livestock feed to be able to feed our livestock.
Tofauti iko kubwa sana, kwa sababu pia wizi wa mafuta tungeachia vijana shambani, kijana mpaka ukuye hapo saa 8 usiku ananywesha. Siku hizi nikimwachia mtungi ninaenda kwa kushughulikia shughuli zingine, najua hawezi iba gesi. Lakini awali unapata unabadilisha, anakuambia nimetumia lita 15 shambani, hapo kwa kusaga nyasi ametumia sijui lita 2, lita 1 akashachukua akauzia jirani. Inakuwa matatizo. Ila gesi imeondoa changamoto mingi sana.
Kulingana na Darius Msaga, mbinu hii imeongeza uzalishaji wa maziwa kutoka lita 40 hadi lita 60 kwa siku kutoka ng'ombe 3, huku serikali ya kaunti ya Taita Taveta ikiunda sheria za uzalishaji wa chakula cha mifugo.
We have been able to score an improvement in terms of milk production from 40 liters per day to 60 liters from the 3 animals. So now with that, we have come up with a new plan to increase the milk production. We are targeting 400 liters per day. Now with that, we have set a plan to increase the number of animals. That is, we are going for the in-calves only.
As a county government, we recognize the gaps in terms of policies that exist within the livestock feed sector. And therefore, we have partnered with the FAO, with the SNV Netherlands, and different other agencies to come together and come up with a policy on livestock feed. We are in the process of finalizing the county feed strategy, and we believe this is the strategy that is going to help us as a county to be able to assist our livestock farmers to invest heavily in production livestock feed.
Hata hivyo, wakulima hawa bado wanakumbwa na baadhi ya changamoto katika utumiaji wa gesi badala ya petroli katika shughuli zao shambani.
Wale mafundi wanaotutengenezea hii system ya kutumia gesi bado hawana ufahamu wa kutosha. Mara nyingi inabidi tuende Tanzania tukachukue mafundi ndio waje watengeneze, kwa kuwa hii ni mfumo umetokea kwa majirani zetu hapa Tanzania. Yeah. So hiyo tuseme ndio challenge kubwa.
Ombi langu ni kwamba kama ni chombo ambapo mashini tunaweza pata mashini ambayo inaweza tumia gas, hiyo ingekuwa ni rahisi sana, kwa sababu ninajua hii kitu kimeumbwa na maumbile yake ni ya kutumia gas. Sasa according to me niliona maybe inaweza kuwa disadvantage kwa sababu unatumia mashine ambapo inatumia petroli, ninagesia kwa gasi. Inaweza kuwa mbele, nikienda mbele itakuwa ni maumivu.
Hatua ya vijana hawa kuwa wabunifu ni changamoto ya wadau wengine wa sekta ya kilimo na ufugaji kuiga mfano wao kama suluhisho la nishati mbadala, mfumo endelevu wa uzalishaji wa chakula nafuu na kuzuia uchafuzi wa hewa. Hezron Kimari, KTN News, Taveta, kaunti ya Taita Taveta.
Mtazamaji, kufikia hapo basi tunatamatisha taarifa za KTN leo weekend. Asante sana Hezron Kimari kwa taarifa au makala hayo maalum kutoka katika kaunti ya Taita Taveta. Na kukujuza tu ni kwamba klabu ya Chelsea kufikia sasa inaongoza wakati wanacheza na Arsenal. Kumbuka hii ni mechi mojawapo kubwa ambazo zilikuwa zinatingwa hii leo na mechi yenyewe inaendelea hivi sasa. Chelsea inaongoza kwa bao 1 huku Arsenal wakiwa bado ni 0. Bado mtunango unaendelea, lakini mambo yanaweza badilika. Kwa hiyo mwelekezi wangu anasema hakuna kitu kama hiyo, manake yeye ni sapota sugu sana, yani mfuasi sugu wa Chelsea. Hivi Chelsea leo wanataka kuyaibisha Arsenali, tutajua baada ya kipenga cha mwisho. Mimi naitwa Ali Manzo Aisee, asante sana kwa kutazama. Tukutane tena wakati mwingine. Kumbuka taarifa zaidi ni mwendo wa saa 3 ukiwa na mwanahabari mwenzangu Ibrahim Aseto. Endelea kuwa nasi, asante.